Wa mauaji ya bawabu wa shule ya msingi ya Harambee Khalsa iliyoko jijini Nakuru. Wanafunzi pamoja na mfanyikazi mmoja walimpata bawabu huyo ameuawa kinyama ndani ya darasa moja, huku wahalifu waliohusika wakivunja na kupora ofisi ya mwalimu mkuu. Wakazi waliojawa hofu wameutaka usimamizi wa shule hiyo na idara ya polisi kushirikiana kuhakikisha haki kwa marehemu. Ken Gashuhi na taarifa hiyo kutoka jijini Nakuru.
Wakazi wa Nakuru Mashariki Alhamisi waliamkia kisa cha kutamausha baada ya kumpata mlinzi wa shule ya msingi ya Harambee Khalsa ameuawa kinyama na watu wasiojulikana.
Our offices had been broken into, and our watchman, our night guard, had been murdered and put in one of our classes. On behalf of the board and for other members of the board who are right beside me, I want to say pole to the family.
Mwili wa mlinzi huyo anayetambulika kama Josephat Onyango wa miaka 53 ulipatikana katika darasa hili, picha iliyowatia kiwewe wanafunzi wengi wakiruhusiwa kurejea nyumbani.
Amefanyiwa unyama ile mbaya sana, kwa sababu amepaswa kichwa na amekatwa na amefungwa na makamba na amefunjwa funjwa na amewekwa katika kona ya darasa fulani pale.
Hiyo damu itafute kila mmoja, kwa sababu ni mtu anauliwa kwa unyama na ni uchungu, na ni kipindi ambapo watoto wamefungua shule.
Afisi ya mwalimu mkuu pia ilivunjwa na kuporwa. Kamanda wa polisi Nakuru Mashariki Samson Andanje akitaja kisa hicho kuwa cha wizi wala hakikumlenga bawabu huyo binafsi.
The DCI department is pursuing the culprit.
Leave no stone unturned until we get those people who are involved in this act, so that our learners and teachers can come back.
Wanawe marehemu walizidiwa na hisia wakieleza kifo cha baba yao ni pigo kubwa kwa familia, wakililia haki yake.
Nikikosa kitu ni yeye. Mi hata sijui amekosea watu nini ndio kitu kama hii ifanyike. Mi hata sielewi. Mtu tu innocent amekuwa akikula tu jasho yake.
Yeye amekuwa amemaintain kila siku, yenye usipompigia simu hata siku mbili atakuuliza shida ni nini. Sasa sahii najiuliza, nani atakuwa ananiamsha na simu, nani atakuwa ananiongelesha kila jioni?
Wito ukitolewa kwa usimamizi wa shule hiyo kuimarisha miundo msingi ya kiusalama yakiwemo mataa na kamera za CCTV.
Mheshimiwa Ruto atume pesa kwa mashule, shule ziwekwe security light. Yani watoto wetu wakuwe na amani. Sasa ile darasa hakuna mtoto ataingia ndani.
Sijui kama iko na CCTV mahali yenye imeona hiyo kitendo yenye imefanyika kwa hii shule, hata at least wamulike tuone hao watu wanaweza julikana.
Ken Gashuhi, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, hofu imetanda katika kijiji cha